We haki mama. Si maisha venye naenda ni hard sana.
Hard?
Walai hapa ndani kunakaa aje.
Kuko tu venye kuko, venye maisha iko ndio tutaenda, lakini sidhani kama unafaa kuingililia hiyo, unafaa kuniachia. So nita hustle and nita make sure kama ni shule nitaenda, everything unapata, you're not supposed to be stressed, okay?
Shule zimefunguliwa lini na bado niko hapa?
I know, ninajua na bado tunaendelea na mipango, naendelea kushughulika.
Hizi mipango zako zina take long. Nitaenda lini shule?
Melissa, usianze kunikoroga sahi. Hata sahi natoka nje naenda kwa chama ya wamama. Si lazima nikae nikikwambia kila kitu yenye ninafanya. Unanisikia? Sitaki unikoroge.
Sasa mam, shida yako kila siku nikikwambia tu unakuwa mhash.
Unanisikia?
Mi nimekwambia nimekaa hapa sana. Watu wameenda shule, mi nitakach nini sasa?
We, kazi yako ni catch, catch, catch. You don't know even how we eat inside this house. Unakula? Ama umewahi lala njaa? Do you want to go to school bila kitu? I'm trying my best. I'm trying my best. I know I'm a mother. Umewahi lala njaa? Cheki, nakupenda sana mwanangu. Na najua ni jukumu langu mimi kama mzazi kuhakikisha umesoma, umekula vizuri na nimekulea vyema. Unanisikia? Melissa, Melissa, ni sawa.
Ni sawa. Alafu mam, ile story nilikuambia. Unacheki mabeshte wangu. Saizi hata wa hustle, alafu wanasomeshwa. Like, hata mi naweza toka huko nje.
Kutoka aje?
Mam, cheki. Najua saizi una hustle na unajaribu kila njia kunisaidia. Na mi pia nafikiria nikusaidie sasa. Juu mi saizi si mtoi. Na ninaweza tumia hadi urembo wangu kunini kupata pesa. Like, si kitu mbaya.
Oh my God. Melissa, do you know even what you are saying?
Mam, shida yako ni hiyo tu. Kwani kufanya umalaya huko nje ni kitu mbaya? Kama ni kitu inaweza kusaidia ikupatie food, ikulipie rent, hata ikununulie shamba. Mimi sitaishi life ya kustruggle hapa kila siku na wewe.
Melissa, Melissa, are you the one talking? Ni wewe unaongea? Unataka kujiuza for money. Pesa tu, yani pesa.
Ni kanisa tu.
Nini buda? Kanisa tu baba. Mungu siku zote.
Mtu mrefu hivi hata hujaisikia utamu.
Ulevi haina utamu.
Wacha ulevi. Wasichana hapa ni wengi.
Buda hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Acha mambo gani? Kwanza umeona Karo vile siku hizi ni kamoto kameiva msee.
Hakwendangi hivyo. Hapana, unajua mke mzuri anatoka kwa Mungu baba.
Acha mambo yako, mke gani na wamejaa hapa na huko tu uko na kutu.
Mungu hajanipea wa kwangu, hajanipea wa kwangu.
Bwana, ngoja, umeona Fei?
Mimi hata siangaliangi maneno ya fei.
Umeona Fei? Umeona Fei?
Hapana.
Watoto wake ya Mungu wameiva, hata nika form 1 lakini jo mimi nafikiria tu vile anaweza katoa shule bana.
Buda huyo utamuoa, huyo atakudanganya.
Kitu gani mimi hata sitaki kuoa, kitu nipiga songa, hit run.
Penda Mungu. Hapana, hakwendangi hivyo.
Acha mambo yako.
Hakwendangi hivyo. Penda Mungu, penda Mungu.
Wewe unakaa tu umefungiwa, mambo ni crusade, sijui oh, sijui fanya. Kutu kwanza umeona daktari wanasema inaua watu.
Hapana.
Eh?
Kutwa yui. Ni wenye mwenyewe unajieka, inajieka.
Inaua. Kwanza enda kitu gani? Eh?
Ni wenye mwenyewe unajieka. Chorea, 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 chorea. Mama Melissa anakuja.
Kwani ni nani?
Ah, mambo.
Poa.
Ah, naona uko na besti yako hapa.
Huyu ni beshte yangu na tunajaribu catch up na yeye kidogo.
Kwani huyu anaweza kwambia nini?
Unajua Biblia inasema kwamba inafaa tuokoe hawa watoto wabaya.
Ah, tulia madhe, umekuja ulikuwa unaongea na nani?
Ah, we nyamaza.
Sikia, ulikuwa unaongea na nani?
Sasa
Ndugu,
Ah, mimi
mi naenda
acha niongee na mama.
utaniletea madha.
hivi.
Walai mimi madha utaniletea
Acha
Naenda hivi.
walai. Ai.
Nilikuwa natafuta budako by the way.
Marafiki, marafiki.
Ninataka kuongea na yeye. Niko na shida.
Hiyo.
Naweza mpata?
Baba alienda huko side za Nigeria.
Alienda maombi huko, sasa anahudumu huko, lakini I think next month atakuwa amerudi.
Oi, aki na niko na shida, nilikuwa tunataka kumuongelesha. Sasa si
Okay, unaweza niambia tu, lakini akikuja naweza mwambia ama tunaweza tunaongeanga na yeye.
labda unaweza saidia. Ni huyu tu Melissa. Melissa ananipea stress.
Melissa amefanya?
Melissa, hata sijui nianzie kukuambia wapi. Aki ni kama nimeishiwa tu na nguvu, nasikia tu kulia. Lakini naweza kuambia labda unaweza enda umuongeleshe ama
Hadi niko ubao bana. Mimi hata Willy, mimi hadi niko ubao.
Rudia tena.
Hizi story hata hazinijengi.
Ndugu tulia, tunaenda kama ni lunch nitakupeleka.
Ah.
Leo wacha nimaliza, huyu ni mama yetu, ni mama yetu.
Harakisha basi, unajua ni kama kwani ni script man.
Melissa hataki kunielewa. Ninang'ang'ana, ninang'ang'ana lakini haoni. Lakini yeye penye amefika sasa amesema amejitolea, anataka kuenda kufanya umalaya. Anataka kuuza mwili wake ndiye apate pesa.
Na shida iko wapi hapo? Mnapenda tu vitu vidogo tu mnavifanya inakuwa vitu kubwa. Shida iko wapi akitaka kuuza? Ni yake madhi. Unasikia? Na siku hizi hiyo ndo form. Hiyo ndo form. Mimi niko na Rwabe hapa na siwezi mtoa nimpatie bure. Lazima pia kani kubai ni bai. Nikimpatia pesa pia anapata kitu in return. Ala. Pia unashindwa kumtafutia, lazima ajitafutie.
Pole mama, kila kitu itakuwa sawa. Ndaongelesha mababa.
Hakuna kitu kinapatikana bure. Acha niwaambie ukweli.
Ndugu, hakuendange hivyo, hapana.
Sikia, huyu lini nini mnataka kudanganya hadi hawa mama?
Huyo ni mama yetu, ni mama yetu.
Baba yako huyu pastor ameka wacha.
Hapana, hapana.
Wewe sasa unaweza toka hivi upatie mtu 200 bure.
Siwezi, lakini naweza msaidia.
Enda umwambie akuje na hiyo niko na 200 hapa, hata nianze customer number 1.
Ndugu yangu akwendangi hivyo, akwendangi hivyo.
Mimi wacha Willy.
Unajua ni mama yetu. Tulikuwa tunataka tuende lunch.
Ambia watu ukweli, ambia watu ukweli.
Tutaenda lunch, tutaenda lunch na wewe. Tulikuwa tumesema nakupeleka lunch.
Acha lunch gani? Mimi naenda.
Ah, Melissa mambo.
Ah, poa.
Uko aje?
Ah, mi niko fiti.
Naweza kuona kidogo?
Ah, ni sawa.
Asante.
Mambo?
Ah, poa sana Melissa.
Eh, niko poa tu.
Wewe uko aje? Hey, siku hizi unapatikana wapi Melissa?
Niko tu mtaa tu.
Oh, hiyo ni poa.
Mm.
Ah, Melissa, unajua sijafurahi venye mamako amesema. Mama yako amenilia vibaya sana, hata actually alikuwa anaenda kwa baba yangu.
Ah.
Ambapo si vizuri mama kulalamika. Mama yako nimesikia akiniambia ati unapanga kuuza mwili yako. Mbona hivyo? Mbona ufanye hivyo?
Yaani muda kidogo tu mother ashachoma.
Unajua kila mzazi anatakianga mtoto wake maneno mazuri. Melissa, wewe bado ni mtoto wetu. Tunakuhitaji. Usikuwe na haraka.
Kwani nimesema naenda majuu? Si ati ni ng'ambo naenda.
Hapana, na kulingana venye mamako analia, mamako anasema unasema unauza mwili. Haifai ufanye hivyo.
Cheki.
Unajua acha nikwambie.
Okay, cheki ngoja. Unanisomea sasa hapo umeanza unanisomea. Life imekuwa hard. We ukikam hivyo kwa hao sijui hata utasema nini. Saizi cheki venye nimeng'edhia tu mtaa. Watu wako chuo, mi niko wapi?
Unajua hujajiongelesha. Ungekuja hata kwetu, mamangu ako, hata kama babangu ako sahihi, lakini mamangu ako angekusaidia.
Angedu.
Unaweza pata hata kibarua, watu wanafuma nguo huku, wengine wanaenda nafagia hapo. Kuna kazi mtaani. Kama hata si hivyo, kuna venye unaweza pata kitu, lakini si kuuza mwili. Isifikie hapo mpaka uuze mwili. Melissa, please nakuomba tu usifike mpaka hapo. Jaribu kunielewa tu Melissa. Unajua mzazi kulalamika si vizuri, eh? Wewe unaweza penda mama, ukiona mamangu akilalamika juu yangu, unaweza penda? Haifai hivyo. Sasa wewe kuwa tu, yani wacha tu mama yako afurahi kuwa na wewe. Tunakupenda, tunakupenda.
Si mbaya lakini sasa ilikuwa tu idea by the way.
Ah,
Ni venye tu life imekuwa ngori.
ni sawa, lakini hiyo mawazo toa, toa, Mungu anakupenda. Eh? Mungu anakupenda kabisa. Unaona hizi vitu unaona zinafanyika? Unaweza kuja uchukue mama na mamangu anaweza kusaidia.
Si tuendange hivyo basi tukibonga.
Ni sawa, tunaweza enda hivyo tukiongea, lakini mimi ningependa tu kuambia acha sare tu hiyo story. Sare tu kabisa hiyo story.